Sasa kwa kazi rahisi kwa mstoa nje basi.
Barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ule wakati ambao kwamba tukisubiri kwa hamu umefika. Sasa hivi tutaanza hafla yetu rasmi. Tutaanza na dua kabla hatujasimama kwa sababu ya dua, alafu tuanze hafla rasmi inshallah. Tumuomba Mzee Muhammad atutilie Fatiha. Inshallah tuomba tukae chini.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا في الأرض ولا في إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. صدق الله العظيم. وهذا السلام.
Wa alaikum.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Iman, tumesimama mbele yenu kuwasomea somo la kaida. Alif, Allah ni wa kwanza. B, Bwana viumbe vyote. C,
الذين لهم زلفى عنده. وقفت أمامكم لنقرأ إليكم شيئا من النحو. بسم الله الرحمن الرحيم. ما هو الفعل؟ هو كل وقع صدرا من شيء، وهو ثلاثة أقسام: ماضي ومضارع والأمر. فالماضي هو كل وقع قبل أبائه، والمضارع هو ما يصدر الآن أو في المستقبل، والأمر هو طلب إيقاع فعل. مثال ثلاثة: ضرب يضرب اضرب. ما هو المفعول؟ هو يقع عليه فعل ولا يكون مفعول إلا منصوبا، ونصبه هو فتحة أو نائبها. نعم، ضربت زيد، ضربت فعل وفاعل، وزيد مفعول به منصوب بفتحة ظاهرة. واكتب الخط، اكتب فعل وفاعل، والخط مفعول به منصوب بفتحة ظاهرة. ما هو الفعل؟ هو ما قام به فعل ولا يكون مفعول إلا مرفوع، ورفعه هو ضمة أو نائبها. نحو قام زيد، فقام فعل ماضي، وزيد فاعل مرفوع بضمة ظاهرة في آخره. ويجيء أمر، يجيء فعل مضارع مرفوع بضم ظاهرة في آخره، وأمر فاعل مرفوع بضمة ظاهرة في آخره. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala alkitaba ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira wa faddalahu ala sairil kutubi munazzalati tahira wa shara bihi sudura qaimatan wafira wa man amila bihi kana jazaohu jazaa'an mawfura. Amma ba'd. Ayuha nnas, inna khutbati ma'akum al-yawm satakuna hawla al-Qur'anul Karim wa fadailihi. Al-Qur'anul Karim huwa kalamullah munazzal ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, wa man ittaba'a al-huda fi khairihi adallahu Allah. Man qala bihi sadaqa wa man amila bihi ujira, wa man hakama bihi adala, wa man da'a ilayhi hada ila siratil mustaqim. Wa qad hafizahu Allahu min jami'i shururil jinni wal ins.
Sifa na shukrani ni za Mwenyezi Mungu ambaye ameteremsha kitabu juu ya mja wake ili ipate kuwa kwa watu wote uongofu, akakifadhilisha juu ya vitabu vyote alivyoteremsha kwa dhahiri, na akazikunjua kwa kitabu hicho nyoyo zenye vumbi nyingi. Na mwenye kufanyia amali atakuwa malipo yake ni malipo mengi. Amma baad, ama baada ya bismi na himdi na sala na salamu. Enyi ndugu zangu, hakika hutuba yangu kwenu nyinyi leo hii itakuwa kuhusu Qur'an na fadhila zake. Qur'an tukufu nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyomteremshia bwana wetu Muhammad, rehma na amani zimshikie, na mwenye kuiacha kutokamana na ujabari Mwenyezi Mungu atamwangamiza, na mwenye kusema kwa kutumia Qur'an amesema kweli, na mwenye kusema kwa kutumia Qur'an amesema kweli, na mwenye kufanya amali kwa kutumia Qur'an atalipa, na mwenye kuhukumu kwa kutumia Qur'an amefanya uadilifu, na mwenye kulingania kwa kutumia Qur'an ameongoza njia iliyonyoka, na hakika amemuhifadhi Mwenyezi Mungu kutokamana na shari zote za majini na watu.
Hafidhaha fil masahifi was-sudur. Faqala ta'ala: inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Falihadha kana mushtamilan ala tamamil hikmati, wa man yuta hikmata faqad utiya khairan kathira. Wa rasul hikmati makhafatullahi بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويرفع الله بهذا الكتاب أقواما ويدعو به الآخرين ويدعو به في الآخرة في جنات النعيم. فيقال لقارئ: اقرأ ورتل وأسود ولو إلى منتهى قراءة الصعود في الجنة، فهو مع سفرة الكرام برر.
Hakika amehifadhi Qur'an Mwenyezi Mungu katika misahafu na nyoyo za watu. Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hakika sisi ndio tuliteremsha hii Qur'an na hakika sisi ndio tutakayoilinda, kwa sababu hii kimekusanya ukamilifu na hekima, na mwenye kupewa hekima hakika amepewa heri nyingi. Na kichwa cha hekima ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, na mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu hamkosi daima. Hakika ametuamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kuisoma na kuzingatia mida ya usiku na mchana. Kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, isomeni Qur'an, hakika huja siku ya Kiyama ikamshufaia mwenye kuisoma. Basi mwenye kuisoma kwa ajili ya kutaka ujira ana kila herufi moja jema 10. Kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ana jema moja, na jema moja ni thawabu 10 mfano wake. Sisemi alif lam mim ni herufi moja, lakini alif ni herufi na lam ni herufi na mim ni herufi. Na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, mbora wenu zaidi ni mwenye kusoma Qur'an na akaifundisha. Atanyanyua daraja Mwenyezi Mungu, atanyanyua daraja Mwenyezi Mungu kitabu, atanyanyua daraja Mwenyezi Mungu kwa kitabu hiki watu na wakadhalilisha kwa kitabu hiki wengine. Atanyanyua daraja Mwenyezi Mungu katika akhira, katika mabustani na starehe. Atambua mwenye kuisoma, soma kwa sauti nzuri na upande daraja, na ana mpaka mwisho wa kusoma kupanda katika pepo, na atakuwa pamoja na malaika bora watukufu.
ويدعو به في الدنيا المنافقين الذين يقرؤونه ولا يؤمنون به، لأن في قلوبهم مرض النفاق. وينبغي لقارئ أن يحسن صوته عند تلاوته كما كان أبو موسى الأشعري. أتى إن النبي صلى الله عليه وسلم استمع إلى قراءة ذات ليلة فأعجبه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي موسى: لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. وختاما أقول فعلينا أن نقرأ القرآن الكريم حتى نفوز بسعادات دارين.
Na kuwadhalilisha katika dunia wanafiki ambao wakuisoma hawaamini kwake yeye, kwa sababu katika nyoyo zao wana maradhi ya unafiki. Atakikana kwa mwenye kuisoma Qur'an awe na sauti nzuri wakati wa kuisoma kama alivyokuwa Abu Musa al-Ash'ari. Hata hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, aliposikiza kisomo chake siku moja akastaajabu. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, kumwambia Abi Musa, hakika umepewa mizmari kutokamana na zumari za watu wa Daudi. Na mwisho anasema ni juu yetu kusoma Qur'an mpaka tufaulu katika nyumba mbili, nyumba ya dunia na akhira. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Taala wa barakatuh. Ahsantum. Baada hapo tutakusikia kasida.
Assalamu alaikum
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadhal balada amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbana inni askantu min dhurriyyati.
Dogo, oe njoo.
Rabbana min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram.
Nataka mwite Swalehe. Kule kule.
Rabbana liyuqimu ssalata faj'al af'idatan minan nas. Af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wa la fis samaa.
Angalia. Unaangalia pale kwenye ile extension kama kumewashwa, maana yake naona naweka iingie kidogo.
Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Ismaila wa Ishaq. Inna rabbi lasami'ud du'a. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya
Taala wa barakatuh. Ahsantum. Baada ya kusikia katika sera, tutakuwa na khutbatu samawiya. Falyatafadhal khutbatu samawiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hadi ila rashad, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin mursal ila kafatil ibad wa ala alihi wa sahbihi wa atba'i ila yaumit tanad. Wa ba'd, waqafna amamakum linaqra ilaykum shay'an min al-akhlaq. Bismillahirrahmanirrahim. Kam hiya adabul walidaini, ni ngapi hizo adabu za wazazi wawili? Hiya 12 adaban, nazo ni adabu 12. Ma huwa al-adabul awwal, ni ipi adabu ya kwanza? Antasma kalamahuma, ni kusikiliza maneno yao, walau shatman, japokuwa ni matukano, min ghairi jawabi lahuma, pasi na kuwajibu wao. Ma huwa al-adabu thani, ni ipi adabu ya pili? Antakuma liqiyamihima, ni kusimama kwa ajili ya masimamo yao,
Somo la fiqh.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, waqafna amamakum linaqra ilaykum shay'an min al-fiqh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ghuslu, kuoga. Mal ghusli? Ni nini kuoga? Huwa al-ghaslu jismi al-insani kullihi, nako ni kuosha mwili wa mwanadamu wote, min ala rasi, kuanzia juu ya kichwa, ila muntaha kadamihi, mpaka chini ya nyayo zake. Furudul ghusli, ni ngapi faradhi za kuoga? Furudhuhu thalathatun, faradhi za kuoga ni tatu. Al-awwal, ya kwanza. An-niyatu, ni kutia nia, inda hasli awwalil juz'i, wakati wa kuosha kifungu cha kwanza, minal badani, katika mwili. Athani, ya pili. Izalatun najasati, ni kuondosha najisi, minal badani, katika mwili. Athalithu, ya tatu. Usulul mai ila jamii basharatu, na kufikilizisha maji katika ngozi yote, washari, na nywele. Maniyatul ghusli, ni ipi nia ya kuoga? Niyatu husli lirafail hadathil akbar, na nia ya kuondosha hadathi kubwa. Hadathul akbar, ni ipi hadathi kubwa? Huwa kullu ma ujaba alhusli, nalo ni kila lenye kupasisha kuoga. Malladhi yujibu alghusli, ni mambo gani yenye kupasisha kuoga? Aljanabatu, ni janaba, wal haidi, na damu ya hedhi, wan nifas, na damu ya nifas, wal wiladati, na kuzaa, wal mautu, na kufa. Mal janaba, ni ipi janaba? Hiya aljimau, nako ni kuunama, wa nuzulul manii, na kutokwa na manii. Mal haidi, ni ipi damu ya hedhi? Huwa damu al-khariju min almar'ati, nayo ni damu inayotoka kwa mwanamke baada ya sinina, baada ya miaka 9, ala sabili sihati, juu ya njia ya uzima, wal adati, na kama kawaida. Man nifas, ni ipi damu ya nifas? Huwa damu al-khariju min almar'ati, nayo ni damu inayotoka kwa mwanamke aqiba alwiladati, mwisho wa kuzaa. Madha yahrumu ala aljunubi, ni mambo gani yameharamishwa kwa mwenye janaba? Yahrumu alayhi salatu wattawafu, imeharamishwa kwake kuswali na kutifu Kaaba, wa masul mashafi wa hamluhu, na kugusa msahafu na kuubeba, wa qiraatil Qur'an, na kusoma Qur'an, wal muktu fil masjidi, na kukaa katika msikiti. Madha yahrumu ala alhaidi wan nufasa, ni mambo gani yameharamishwa kwa wenye damu ya hedhi na damu ya nifas?
As-salatu was-sawmu, ni kuswali na kufunga, wa ma yahrumu ala aljunubi, na yale yote yaliyoharamishwa kwa wenye janaba. Wa hadha, salamu alaikum wa afwa minkum.
Taala barakatuh. Ahsantum. Somea. Sasa tutakuwa na somo la sermon ambao kwamba itakuwa Zamzam Abbas na Firdaus Mustafa.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. No doubt that there is a strong correlation between the mistreatment of women all over the world and the attitude that these cultures have towards women. Women in Islam are not looked at, but as a source of evil or an object of sexual gratification and abuse by men, as is the case in other cultures. Islam considers women as integral members of the family and the community. They are a source of happiness and peace. And of his Allah's signs is that He created for you from yourselves mates, which you may find tranquility in them, and He placed between your affection and mercy. Indeed, in that are signs of a person who gives thought. Islam highly praises of taking care of women, both old and young, whether they are our daughters, wives, mothers and sisters. Abu Hurairah radiallahu anhu reported that the Messenger of Allah, peace be upon him, has said, "Let him be a loser, let him be a loser, let him be a loser." So
Ahsantum. Baada ya kusikia sermon tutakuwa na shair. Shair mwenye shairi falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya Rasul salamun alaika, ya Rasul salamun alaika, ya Nabi salamun alaika, ya Rasul salamun
Warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tuomba wanafunzi wanyamaze. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inshallah kwa kile kichache ambacho kwamba wanafunzi wametuandalia hapa, tumefika mwisho katika kile kichache ambacho kwamba wanafunzi wametuandalia. Kulikobakia inshallah katika taratibu inayoendelea ni kutoa zawadi katika huu muda ambao kwamba tuko nao, na tupate kalma ya wale wageni ambao kwamba wametutembelea ambao ni maustadhi. Naona meza zimejaa hizi, kuna wazee, kuna maustadhi, alhamdulillah. Inshallah moja kwa moja mpaka hapa tutaenda katika kutoa zawadi. Kabla ya zawadi kuna shahada sasa aina tatu. Kuna shahada ya ibtidai na vile vile shahada moja ya mutawasita. Kwa ajili hii tutamwomba Ustadh Salim, tafadhali tafadhali, na mzee Athman Chai ambaye ni mzee wetu, tumuomba na mzee Omari kwa ajili inshallah wanafunzi wapate baraka zao. Tunamuomba mzee Darus kwa heshima na unyenyekevu, inshallah tuje tuwapokeze wanafunzi wetu inshallah. Kama yuko karibu aje mbele. Eid. Inshallah tunaanza mwanafunzi ambaye ni Eid Uthman Eid, aje achukue shahada ya ibtidai marhala ya primary ambao amepata jayyid jiddan.
Stop. Stop. Tuambie wageuke. Wanafunzi wakifika pale wageuke waangalie huko.
Inshallah daraja ya pili ni Omar Muhammad Mbarak. Inshallah tuomba mzazi wake aje apate baraka za mashekhe na wazee na wazazi inshallah. Omar, njoo kabidhi shahada zako inshallah. Nakumbuka mwaka jana kuna shahada ya binti ambaye kwamba hatukumpa, safari inshallah tumeiandaa inshallah. Tukaeni chini wazee wetu, tafadhali. Hizi shahada ambazo kwamba zimebakia ni za mtoto wa kike, tutamuomba ustadha aje hapa ama tutatumana na atapokezwa na ustadha na mamake Asia inshallah. Tuomba mumkabidhi apate baraka za wazazi wao na mzazi wake pia. Njoo Firdaus, simama inshallah upewe shahada zako hizo.
Firdaus Bwana Maka. Inshallah upande wa shahada tumemaliza, tunaenda katika taratibu za masomo yao ambao kwamba wameenda kuendeleza katika madarasa hii ambayo ni report form. Tutaanza na Raudha Alif. Raudha Alif, Sodes Idris. Sodes Idris kama yuko aje karibu. Hayuko. Asante. Kamande kama yuko inshallah aje. Tukienda al-fasl al-awwal. Al-fasl al-awwal Ali Musa. Anayefuatia Mwanatomo Suleiman. Ustadh kabidhi inshallah. Mwanatomo Suleiman harakika. Anayefuatia Shamsa Suleiman. Njoo karibu. Tukienda darasa la pili, Baraka Kazungu alishika na wa kwanza. Aisha Ismail. Aisha Ismail, mzee waziri, tukuomba uje umkabidhi mwanafunzi. Ibtisam Jamal. Ibtisam Jamal. Kabidhi mzee. Inshallah watatu Sharifa Muhammad, Sharifa Omar. Sharifa Omar. Kuna wale wanafunzi ambao kwamba tumewakabidhi shahada zao, inshallah wana zawadi zao hapa ambazo kwamba wameandaliwa. Aida Uthman na Omar Muhammad, njoni mbele mkabidhiwe zawadi zenu inshallah. Tuomba mzee Omar uje wakabidhi inshallah, tafadhali. Na mzee Jumaani inshallah, tafadhali. Inshallah, shukran wazee. Shukran wazee, shukran, shukran. Inshallah mpaka hapa katika maandalizi tumemaliza. Kwa hiyo sasa inshallah tutapeleka mukabbiru saut kwa Ustaz Salim inshallah atupe kalima.
Inshallah baada hapo tumpe mzee wetu atupe kalima, naye tunafunga hafla yetu inshallah baada hapo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwat al-amajid, naweza kusema kwa ulimi mpana kwamba makusudiwa yametimia na lengo limekamilika. Tumeitwa na kualikwa, lengo na shabaha ya kuitwa hapa ni kuja kuangalia maendeleo yaliyoko hapa katika Madrasatul Iman na kuja kuangalia watoto au vijana ambao wanaendelea na masomo yao hapa wanaendelea vipi. Walillahi alhamd. Hilo ndilo lengo ambalo tumeitiwa na tumeliona limekamilika. Na leo sio siku ya mazungumzo. Mazungumzo yameisha na hawa watoto. Hawa wanafunzi wametupatia taswira kamili, picha kamili ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya mtaa huu au madrasa hii. Walillahi alhamd, vijana wametuonesha kwamba wako na talanta, wako na vipaji vya kuweza kusimamia wakati sisi wazee tumeondoka duniani, wakati sisi wazee hatuna tena nafasi ya kuyaendeleza mambo kama haya. Hawa watoto wametuonesha kwamba wako tayari kusimamia Uislamu, wako tayari kuupeleka Uislamu mbele, wako tayari wao kujukumika juu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sikitiko langu ni kwamba watoto hawa tumewaona ni miti mizuri inayonyukia, lakini miti hii inahitaji kunyunyiziwa maji. Miti hii inahitaji kuangaliwa ili iwe miti kamili yenye matunda yaliyo mazuri. Lazima inyunyiziwe maji, lazima iyo ilimiwe vizuri ili ikue katika hali mzuri, tuyaone yale matunda ambayo tunayatarajia kwa watoto kama hawa. Na hakuna ambaye atayanyunyiza maji kwa hawa watoto ili wawe watoto ambao ni watoto ambao tutakuwa tunawategemea, ila mimi na wewe, wewe mzazi, wewe mwanajamii, lazima tuhakikishe hawa watoto, hawa vijana, tena wake kwa waume. Alhamdulillah, tumeona ishara mzuri kwamba upande wa kina mama tutapata mashekha na upande wa kina baba tutapata mashehe. Lakini mashehe hawa na mashehe hawa bila kusimamiwa, bila sisi kuwa imara kulingana na mawimbi yaliyoko hivi sasa na hali inavyoendelea hivi sasa, twaziona hizi talanta lakini hatuzikuzi. Na lau tutaona talanta kama hizi upande mwingine, basi tutafanya juhudi. Mfano tu mdogo, lau tungekuwa hapa ni shule na tumemuona mtoto kweli ameperform vizuri katika maths, basi mzazi utafanya bidii umwekee na matushe, umwekee na watu ili awe mtu katika maths. Lakini leo hapa tumeona watoto wanazungumza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wanaeleza mambo ya dini katika fiqh, watoto wanazizungumza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, tunapoona mambo kama haya tutafurahi tu tukiondoka hapa tuseme mashallah, watoto wanasoma vizuri, yatosha? Haitoshi ndugu zangu Waislamu, wakati umekwenda sana. Lakini nasaha yangu Nikijinasihi mimi na kunasihi umma huu ulioko hapa, hawa watoto wanahitaji kusimamiwa, hawa watoto wanahitaji kulelewa ili wawe watu ambao ndio watakaoinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hawa Ustadhi Muhammad na wenzake wamesimama kidete, wakasimama imara kuhakikisha hawa watoto wanakuwa hivi. Je, Ustadhi Muhammad atakapozeeka? Je, Ustadhi Muhammad atakapoondoka duniani, tuseme kwamba mambo kwisha? La, hawa watoto wako wataisimamia dini ya Mwenyezi Mungu, lakini ni sharti sisi kwanza tuwasimamie, tuwatunze, tuwakuze ili wawe watu ambao watakuwa ni wenye majukumu, kubeba majukumu baada ya wao kukua, baada ya wao kuwa watu, baada ya kutengenezwa katika kiwanda kama hiki. Haya machache inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na wazazi ambao wana watoto hawa wawasimamie vizuri, wawaangalie na kuwahimiza ili yale matunda yapate kutimia inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sote tumfurahi, na Waswahili wasema kidole chema huvishwa. Mbona mwasema kwa uoga? Basi mi nataka hichi kidole chema tukivishe pete, na naanza mimi mwenyewe mzee. Haya, nileteni hapa, nileteni bwana, kina mama huko zikusanywe, na hapa kina baba hapa. Mzee Umari wapi? Ai, kofia hii isiwe sababu. Kidole chema huvishwa pete. Tunaona maulama wetu vile walivyofundisha watoto, tumeona watoto wetu walivyosoma. Sasa tutaisupport vipi hii madrasa? Ustadhi anazungumza maneno mazuri sana hapa. Tulipokuwa hii ghafla yataka kutayarishwa, kulikuwa na mazungumzo mengi pale msikitini, tukiambiwa kina mama watatoa 50, kina baba sijui watatoa 100, lakini tuliingia mitini sote. Yalizungumzwa tu, kulikuwa na badali shai moja nafikiri, yakazungumzwa vizuri sana, lakini hatukutake action. Sasa mimi nasema hivi, mzee Darusi, mzee mwenzangu, mwaka ujao hafla kama hii ikifika, tukaeni chini seriously. Tukaeni chini seriously, tuiprogram hiyo kitu, tukiambiwa sisi ni wazee wa hapa tufanane na kile kitu, lakini siambiwe kuna mzee Chai hapa, sijui mzee Umari, mzee nani, alafu kitu hakifanani na sisi. Nafikiri mwanielewa eh? Mimi naliomba hilo tu, tukaeni chini pamoja wazee na kina mama kule kama wako pia wakae chini, tuwafanyie watoto wetu sherehe safi kabisa. Tupate wageni waheshimiwa wa nguvu. Tungekuwa tuna mgeni waheshimiwa wa nguvu, mimi naanza 500, yangeanza 5000. Je, si unaona ingekuwa tofauti hiyo? Na wageni waheshimiwa tunao wengi, ni ule wakati tu wa kutafutana na kukaa na kupangana. Wewe nenda kwa fulani, wewe nenda kwa fulani, mwishowe ni jambo letu litafaulu. Kwa hiyo huku kunkwisha, Bwana Umari, Bwana Umari sana kunkwisha huku kunkwisha. Ustadi kule kwa kina mama shughuli yaendelea? Na iendelee. Ustadi karibu inshallah khair. Haya, kile kidogo kilichopatikana alhamdulillah rabbil alamin, twashukuru. Kidogo hutumika na kikubwa pia hutumika.
Tuomba wanafunzi wakae watulie pale ulipo, tulia hapo hapo. Inshallah sisi hatuna la kuwalipa, sababu nakumbuka Bwana Mtume sallam asema yote ambaye kwamba atakayewafanyia mazuri basi kama hamna cha kumlipa mumwombee dua.
Kwa hivyo inshallah, kitu muhimu sisi wale wote ambao kwamba wametia mkono wao katika jambo kama hili la kumridhisha Allah, na walikuwa na nia baadhi yao lakini hawakuweza, Allah wote atulipe katika yale ambayo kwamba ametuwekea kwake Allah jalla jalalu, ambao ni janna, jannatun naim. Kwa ajili hii inshallah tumuomba inshallah tena Mzee Muhammad atuhitimishie na dua kuwa kwa Allah jalla jalalu, Mungu akipenda inshallah hadi mwakani.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Inshallah, jazakumullahu khair wa ba'da alkhair jannatun naim inshallah, wa kullu amin wa antum.